Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Tunawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mbele yenu ni watumishi wa Mungu. Niko na mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam. Tafadhali tunaomba majina yako.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa majina naitwa Scholastica Mwita. Nimetokea Dar es Salaam. Niko hapa Mbinga kwa ajili ya mkutano wetu wa Injili ambao utakuwa tunaufanyia nje ya kanisa.
Mkutano wetu wa Injili
Tunawakaribisha wote wana Mbinga mje mshuhudie matendo makuu ya Bwana, na tunalihubiri neno la Bwana lisilohusishwa, neno lenye uzima, neno ambalo halijachakachuliwa na kitu chochote kile.
Amen. Amen, amen.
Na title ya neno letu
Kichwa cha ujumbe wetu wa mkutano: mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
yes, au kweli nayo kweli huru.
Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Kwa hiyo popote pale ulipo, kama alivyosema mtumishi wa Mungu, tuko na mkutano wa Injili Jumatano mpaka Jumapili kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12:30.
Mm.
Wote mnakaribishwa. Wale ambao mko nje ya mji wetu wa Mbinga, mtafuatilia, tutakuwa tunarusha pia clip mbalimbali ambazo zinaendelea katika mkutano huu. Pia unaweza ukashiriki mkutano huu kwa sadaka yako ya upendo ili kuwezesha maandalizi hapa na pale na kuendesha mkutano huu ambao unagharamikiwa.
Amina.
Sisi hapa Mbinga bado hatuna vyombo vikubwa, kwa hiyo tunatumia kukodi vyombo kwa ajili ya kufanya huu mkutano mkubwa wa Injili. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana tuko naye hapa, kwa tutahudumu naye hapa katika huu mkutano wa nje. Tunashuhudia watu nje, tunahubiri watu nje habari ya Kristo.
Amina.
Amen, amen. Mungu akubariki sana na karibu sana katika mkutano wa Injili ambao tunaofanya hapa Mbinga mjini. Asante.
Amina.